Guys, welcome back to True K TV, na kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. So guys, as we had told you in the last video, tunaenda kutafuta nyumba and this is our first house kupata, na iko hizi maarea, tuambie area gani, but iko hizi maarea.
Kelele.
So kuna kelele na we are going to view, tuwapeleke tuwaonyeshe, then zile zote tutapata leo, then you'll help us to choose which one. These are two bedroom by the way. So huku ni kwa balcony tumetoka na tunaingia kwa hii ndo master's bedroom, I think. Hii ndo master's bedroom ya hii nyumba cause iko na toilet. This is the toilet.
Acha ongea, wewe unaongea tu peke yako.
Elezea tu, iko sawa.
I think this is the master's bedroom. Iko na toilet ndio hii. Kuja uonyeshe. But it's not that big. Iko na toilet.
Yeye mwenyewe ameilike. Hebu muulize.
Tatuliza. Iko sawa, hii ni ya kwanza.
Iko fiti. Iko sawa, kumbe mic kwanza ongea na watu leo.
Shika.
Hello guys.
Unaweza.
Tumekuja huku kutafuta nyumba. Hii ndio nyumba tumepata ya kwanza. Hii ni two bedroom. So tunaangalia tuone kama tuwaletee basi mselect tuone ni gani iko poa. Hii iko kwa barabara, iko mi naona iko sawa.
Yeah.
Lakini sasa bei ndio iko juu.
Bei iko juu. Bei iko ngapi amesema?
Amesema 22.
22K.
Hiyo bei iko juu.
Haya, na hatujapata clear details kama maji,
Stima.
Pale kwa hiyo imeandika plenty of water.
Plenty of water, yes, but
Lazima ulipie.
au sure hiyo ilipiwi.
Unajilipia?
Maji unajilipia?
Unatumia mita yako.
Hebu kuja soja.
Mita yako.
Eh?
Oh.
Maji ni mita yako.
Another bedroom. Fanya hivi.
Twende Selina wewe. Huyu anaweza nini?
Hii bed.
Ah.
Kuna mwenye alitoka hapa aliacha mattress kwani?
Ndio soja analalanga hapa.
Lakini hizi wardrobes ni kubwa. So wow. Hii ni kubwa.
Selina hapo utatoshea? Na vitu zako?
Hivi kwa saa
Eh?
Hivi sana.
Utatoshea? Hapo utanunua 6 by 6. Si ndio? Siseme amen. 6 by 6.
Amen. Amen.
Uweke hapa kwanza utoe hii labda aliacha juu ya kunguni, unajua? Ukiona mattress imeacha juu ni kubaya. So, Selina, in case uchukue hii nyumba, I think itakuwa test mzuri, si ni kubwa poa?
Iko sawa.
Asiongee, mbona unakaa utakaa hujachangamka?
Iko sawa, ninaongea.
Hebu tu
Iko fit, iko fresh.
Yeah.
iko fresh barida. Oh, hakuna kitu hapo.
Kuna kitu.
Yes.
Lakini hapa tu unajiangalia.
Ah. Kioo, Selina kwa wapi? Hii ni?
Toilet.
Oh, hii ni toilet. Ah, hii ni chafu.
Hujamaliza kuniniwa, kufanyiwa nini? Kurenovatiwa. Kama nilikuwa na renovate na tiles mpya bado hajamaliza.
Yeah, alafu hakuna bulb hapo ndani.
Yeah.
So guys, bulb hapa hivi iko chini. Hii ndio sitting room. Right?
Yeah, this is the sitting.
Ni big.
It's good. Yeah.
It's big. Inatoshana kama ile yetu, sio?
Yetu ni kubwa.
Ni kubwa?
Yeah. Ingetoshana yetu kama maybe hii ni wall ingekuwa.
So Selina, what is your take? How do you think? Is it okay?
Iko sawa.
This is the kitchen.
Yeah, inashika
Kuna light? Hiyo light haiwaki? Ah, okay.
Na wako.
Wenye alikuwa anaishi huko aliona hiyo bulb ni cheap sana, hata haina nayo.
Wakaamua waache.
Selina.
Yeah, here's the
Hapa ndo utapikia your next Ezekiel.
Huyo aliacha token.
Napikia watoto wangu.
Eh?
Aliacha mingi sana.
Si smile. Tell your people, what do you think of your house? Maybe ukichukua hii.
Nitashukuru iko sawa, ni kubwa.
Guys, it's a bit expensive. Soja.
Lakini iko juu.
Wacha, Soja. Hebu kuja kidogo. Ati umesema? Hebu kuja. Wacha tuambie mwenyewe. Umesema like hii Kila kitu ni ngapi kuingia? Ndio mtu aingie, anahitajika nini na nini?
Hapa sasa kenye nataka deposit 20, 22, rent 22, hiyo ni 44.
Ehe. Deposit ni how much? 22. Okay. Deposit 22, 44, okay.
Hiyo I think hiyo ndio vitu inalenga.
22, 44.
Alafu maji sasa ukiingia, ukiingia maji ukiingia ndio utaanza kulipa sasa wakati unatumia.
Maji unapea unalipa deposit? Okay. Wow. Sisi amount iko fit.
Hadi iko na doorbell.
So iko na doorbell.
Yeah, iko na doorbell.
Okay. So guys, that is Madam Selina. 44, sio? 44 plus maji ulipi deposit, sio? Ulipi deposit. So ni 44 Gs and I guess hii iko poa kwa sababu yangu tulikuwa sijui na agreement sijui nini. So me I guess kama unataka 2B iko poa. Let's go to check kama kuna 1B hapa hivi. One bedroom.
Siko lakini 15.
15 Kenya shilling. Iko juu ama chini?
Saa hii hakuna lakini ni 15 ikiwa.
Oh, sasa hakuna. So sasa tuchukua namba yako bro. Kutoka hapo chukua namba yake. Sababu tutaenda by jioni ama kesho tutakupea clear information. Sawa? Yes. Yeah. Ama namna gani Selina? Uongee kitu.
Ya, iko sawa?
Iko sawa?
Bei ndio iko juu.
Bei iko juu.
Yote tunaachia Mungu.
Bei si mbaya. Bei si mbaya. Sawa, kata. Yes guys, this is the other apartment. See, the best part na hii house yenye baba nayo ni iko na parking. And I guess iko poa. Chukua namba plate ya Viola. What do you think of it? Iko poa. Aha. Unaonaje Viola?
Iko poa.
Hata wageni wamekuja wakikuja wanapata parking.
Tena wageni wa majuu, hebu tuende. Bwana sipande tuone. You are the king, shit.
Hindi.
No. Huh? Selina, what's up? Kwa mbele hapa tukirekodi hiki.
Si ndio? Sijui anafanya nyuma nini?
Ukuje rekodi hiyo. Wewe unanibore leo. Siwezi onekana. Ra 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 ra. Unaenda wapi leo? Ha? Wow, bali iko poa. Iko smart. Iko chumata chumata.
Wow.
Cheza na light mbio mbio. Iko chumata chumata. You guys? Bado sasa kama hivi. Welcome to Selina's house. This is one of the beautiful girls. Kuja. Huh? Iko sawa?
Eh?
Selina? Yellow. I like the smoothness of the nini. Yeah? I wish I was Michael Jackson, eh? You see?
Ni smooth. Wow.
Ika smooth poa, lakini hapa Selina unaweza gonga chini. Unaweza lamba mchanga. What do you think of this one?
Iko smart? Hata nimeipenda.
We haven't known the price yet. We are yet to hear the price from Mr. Caretaker.
This is one.
This is a one bedroom, si ndio?
Yeah, but iko fresh.
Ni one bedroom bro. Kametulia peke yake. Ka wardrobe manze kameti hapa. Eh? Ah, kwani kana ama. Yes. Kako fine, though ni kadogo.
Iko sawa.
Ni how much bro?
15.
15 Gs. Kuingia inataka nini na nini?
Deposit na rent peke yake.
Ha?
Deposit na rent.
Deposit na rent peke yake. Na maji?
Oh, maji iko kwa rent ndani.
Iko kwa rent ndani. Basi mimi wala ningejuanga hii mimi ningehamia hapa kabla nini.
Hey, ni poa. Si bado unaweza hamia pia. Lakini sasa hapa kanini?
Check check kitchen. Come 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 check kitchen. Ah, Selina, nini unapaka boeka wewe?
Sasa hakuna lights. Simwashe basi torch. Asha torch.
Hakuna stima, wacha tochi hiyo simu yako. Sina kuna tochi kai.
Bado hata isaidii.
Ina ni 15K. 15K peke yake ni deposit na rent only.
Ah.
Deposit na rent.
Sasa hapa friji itawekwa wapi? Kuka iwekwe wapi?
Lakini na kitchen ni ndogo.
Sana.
Sasa Rose, umesema uko na two boys.
Hmm?
Ai, hii haitaki kufunguka ya.
Eh.
Hiyo nitaka watu wa nguvu kama Rose.
Rose, Rose mwenyewe huyu ako na nguvu kweli.
Utafikia huko juu, hebu try.
Rose, hebu achana na stress wewe. Hebu changamka.
Hebu try.
Ah, niko sawa, niko sawa.
Wachana na stress.
Sawa sawa.
Eh.
Toilet.
Eh.
Toilet ndio hii hapa. Wewe.
Okay.
Iko na toilet kubwa kuliko kitchen.
Iko smart.
Bado iko fiti.
Mm, sana.
Lakini unakuanga na
Eh? Iko sawa, iko fresh, iko fresh barida. Iko fresh barida.
maji ni fresh.
Eh.
Ah.
Ka hot eh? Si fresh?
Si fresh.
Mako. Okay. Na nini? Iko na hot shower ama wewe ndio unajiwekea?
Najiekea.
Unajiwekea mwenyewe? So umesema tu hahitaji anything else, ni deposit na so ni 30K peke yake. Peke yake.
Eh.
Usiku unanipeleka unanizindikisha ndugu yangu.
Miss
Sasa kama uko busy na vitu zako tu.
sitting ni kubwa supu, Sana.
Nikasuku. Tunamwekea ka TV hapa.
Hadi kuna wifi hapa, ilikuwa huyo alikuwa ameacha ya kunini?
Ka 43. Hii ni cable tu.
Si ndio? Si cable ya wifi si ana.
Iko na free wifi?
Eh.
Aya, oh.
Iko na free wifi?
Eh.
Rose. What do you think of this one?
Bana.
Two bedroom iko wapi?
Si ndio?
Imechukuliwa yote.
Two imeenda. Two ni how much?
Five. Kuna development na
What? Amana kando kanakuwa kako chini. Juu ni kadogo.
Si one bedroom.
Ah, uko na one bedroom nyingine hapa? Kwa plot.
Eh, lakini iko difference blocks. Unaona hii ni block ingine, ni ingine, ni ingine.
Oh, yeah.
Lakini mimi nimependa hii.
Lakini hii block iko sawa.
Mimi nimependa haka by the way.
Hata mimi nimependa hii.
Kako poa?
Eh, unaona hata parking everything iko fresh.
Aha.
Eh, kuna parking.
Sasa shida ni hao maboys wako mnaishi aje na wao hapa? Ama utawapanga?
Ah, panga.
Eh?
Hamna shida.
Utawapanga?
Mm.
Guys, this is two bedroom house. Ah.
One.
Wow.
Jimulika uso bwana uonekani.
Kwa giza.
Yes.
Ongea sasa.
Two bedroom house for Madam Kuja hapa.
Hata niwamulike juu nika.
Madam Selina. What do you think?
Iko fit. Mimi nimeona iko sawa.
Iko fresh baridi.
Nimependa hii.
Imekuwa nice. Tukuje tulipe hii.
Eh.
Usikuwa umependa juu ya free wifi.
Hapana.
Aha. Although ni kadogo, mimi kivyangu naona kakiwa kadogo.
Hey, iko sawa.
But huh?
But iko sawa for the time being.
For the time being.
Yes, iko sawa.
Yeah. Juu unaona mimi naweza prefer hii kwanza kwa sababu biashara yenye atafungua huwezi jua itapika aje. Nini nini, si ndio?
Yes. Mm.
Eh, so mimi nimeprefer hii hata mimi.
Yeah.
Iko sawa hiyo.
Come on, me. That is my guys, my friends, my people. Let's do this, eh? My lawyers, my engineers, my everything. Let's do this. Let's support her.
Marafiki wa US, marafiki wa Saudi, marafiki wa
Akitoka hapa, sitaki kuchagua, sitaki kuchagua. I have friends from everywhere in the country.
yeah, ndio nasema.
Tuko kwa Poland, wapi Kenya, Kibera, wapi Uganda, Nigeria.
Wote Kenya, Uganda, Ethiopia, Tanzania.
Wacha. Kwani tunabishana kwani? Is it your fans or are my fans?
Wako ni wangu.
Eh, wako ni wake.
So, yeah, I just want to make.
Tuko ndani sisi wote.
Mnaona ako happy? Ako happy?
Mm, sana.
Amesmile? Amenona nona?
Iko sawa.
So, yes, that is good. Yeah, we go on. Unataka kutafuta ingine ama tuachie hapo?
Yeah.
Ah,
Tuangalie hii iko sawa haki.
tulichukua tuliangalia.
Ama tuangalie ingine ya mwisho?
Ya mwisho.
Ni sawa.
Guys, one last one.
But mimi nimependa hii.
One last one. Kizungu wewe. Kizungu kafanyia deputy wetu vibaya.
Nikikupata.
Kizungu kafanyia MP wetu.
Gachagua.
Kizungu kanifanyia vibaya.
Nikikupata.
Kizungu tukikupata naweza kunyorosha mabare.
Twende.
Haya. Bro. Sawa sawa. So umesema ni anytime. Anytime just rent na deposit. That's all.
Yeah.
In fact. Na ulipi deposit ya nini bro? Ya maji ama maji kwa katikati ya rent?
Maji imesema iko ndani.
Maji kwa rent.
Iko kwa rent? Kapata yako baba.
Ai.
Hiyo ni mzuri. Shika hapa.
Eh?
Shikilia hii.
Oh, mimi?
Eh baba. Hey, anakataa salamu ya mleo. Anaona moto.
Namba tumechukua namba, si ndio?
Chukua chukua.
Tumechukua ni tulikuwa tunapiga nayo.
Ah, hiyo tu no.
Mio tu.
Yenye tulipiga tu kwa teke.
Wow.
Alafu unajua venye kuko complicated yako huwezi kuja kutafuta mtu umpate.
Wala. Unaambia mtu unakaa nini? Mahali fulani anakuja anapotea. Ndio. Wa. Alafu aya, sasa flyover. Wow. Sisi tumemaliza.
Selina, tell your people, what do you think of the house?
We're done.
Fresh, iko sawa.
Eh?
Iko fiti.
Utaenda na gani hiyo one bedroom ama two?
Italingana na pesa lakini hata hiyo one tunaweza jipanga nayo kwa si hata tunataka vitu za ndani.
Eh. Bella, advise her.
Yeah. Mimi, if it were me, yeah, if it was me, ningeenda na one bedroom. Because unajua business, okay, si unafaa kufungua business. Business si kitu ya kufungua na ikue.
Nyumba yenyewe haina vitu za ndani. Hata ukienda tu unaona vitu za ndani hiyo tena ni hasara.
Business, You don't know itapick lini. So me, I prefer the lower amount.
Nyinyi kwani hamwamini watu wangu wanaweza changamka within?
Wanachangamka lakini si hatufai wachangamke ati mpaka wamlipie mpaka nini.
Wanaweza lakini tunaangalia budget.
Tunataka mahali ifike jitegemee na hatujui business itapick lini. Business ni kitu ya kupea patience.
By the way.
Yeah, so yeah, 3 to 6 months huko.
3 months to 6 months.
You never know.
3 2?
6 months.
6 months.
Na mnakaa smart.
Asante.
Asante.
So, you're okay with that one, huh? Anyway, ambia watu wako maneno ya mwisho tukienda.
Kwa hiyo tuangalie ingine. Ama tukue tu okay na hiyo, si ndio?
Tuko tu sawa.
By the way, si ndio?
Gari nyuma yako.
Tuko sawa na hiyo? Aya, sawa sawa. Let's
Asanteni sana. Tunashukuru sana, Mungu awabariki, Mungu awapiganie, tunawaombea.
Yes.
Umenishikilia sana na feel ninapendwa.
Kabisa.
Asanteni sana. Tumepata nyumba. Sasa hapo ndio tuko sasa.
So, umewakaribisha, si ndio?
Sana sana wote wakuje tufanye sherehe.
Tufanye sherehe, si ndio? By the way, tutafanya sherehe.
Tunaifanya.
Tukiingia kwa hiyo nyumba, si ndio?
Wenye wafiki tuwasambazie keki.
Ndio.
Kabisa.
Hatuwezi lia mpaka mpaka lini?
So let's
Mpaka lini? Imefika mwisho.
wacha wakuone umefurahia, si ndio?
Kabisa.
Kabisa.
Nikienda huko nitawadansia.
Ai.
Nikiingia hapo
Yana ninaona mkono moja.
dansia.
Ako na nguvu?
Ai, mkono moja na ninaona.
Selina ana nguvu, si anachapango neze. Hebu tunamchokoza tu, tunamchokoza.
Wewe.
But by the way, she look beautiful. Na venye kana smile vizuri.
Sasa unajua sasa ukionyesha mwanaume kumpiga anaweza akakuua.
Kako sawa saa hii. By the way, never ever in your life fight a man.
Kabisa kabisa.
Mwache tu
Si ndio?
Hata siwezi dhubutu.
akupige na ujinga yake, si ndio?
Si ati siwezi mutafutia wakora.
Alafu
Ni wakora.
wanasemanga the real men don't fight their women.
Yeah.
They slap them with the love.
Imagine.
Kama mimi venye na kuslap, si ndio?
Na mwanaume mzuri hawezi akaibiwa.
Haya. Eh?
Hakuna mwanaume anaweza akaibiwa kwani ni mtoto?
Kuibiwa aje?
Si anaibiwa na hao maslay queen.
Wao wanawake hao.
Ah, huyo achana na yeye. Huyo amepotea kidogo lakini atarudi njia. Sawa. So
Lakini akirudi nje atapata ingine imejengwa, apotee.
Si we end the video?
Yeah.
Yeah.
Ama Haya.
So thank you guys for watching and tumepata nyumba ya Madam Rose hapa. At least watoto kutoka shule watakuja wapate mahali kuko cool, ample. Yeah, kuna ample parking here. So if you wish to visit, you want to see her, you are allowed, but ni sahi kweli?
Very true. Not now.
Not now.
Ah, yeah, mwenyewe ndo anasema yeye ndo mvisit kwake.
That allow visitors, but the security here is very tight.
Yeah. Very, very.
Very tight. Imagine you cannot come useme unataka kuona mtu fulani wa fulani ukubaliwe until akukujie mwenyewe. So those who are planning to come and see her, just make sure you make an appointment. It's not that easy.
Yeah.
Yeah.
Tulikuwa tumetafuta security.
We want to make her happy for the rest of her life.
Yeah, yes.
Rose, kama mkanyangia nyumba yako hapo, unaweza pata nyumba smart sana. Hii apartment is my life. Wow.
Mko na parking supu, kusafi.
Na tumepatana na pana amekuja. Unipe sauti kama tutachukua bingwa.
Iko sawa?
Hata napigia yule jamaa.
Come here.
But then hata nilifika mahali nikajiuliza hii kitu ni ukweli.
Huyu ni muoga. Ndio huyu.
Lakini nikakumbuka hata situation yangu nikiambia mtu angesema kama ni uongo.
Hata ni vile ilipatikana.
Angesema scripted.
Lakini nilikuwa nimekataa iwekwe.
But heri hivyo iwekwe mama. Ndio usaidike kwanza.
Asaidike.
Tumeficha sana.
So I'm here with my fan. What's your name?
My name is Diana.
Diana. Diana ametuona kwa barabara tukitafuta nyumba na akatukaribisha kwa apartment zake zao mahali anaishi yani. Kunaitwa jamaa? Usiseme, usiseme. Usiseme by the way. So wachana na simu. Uko busy na hizi simu. Kwa sure mnampigia sana.
Ah ah. Ni hao mafani.
Weka kwa bag yako. Weka hapo. Bas. Say something to your fan. Kwani simu nani anapiga?
Ni hao mafani tu ndio hao.
Haya. Say something.
Asanteni sana. Sahau kusema.
Wewe una maneno. Hauna maoni.
Nitasema niseme niseme.
Ana maoni huyu.
Yaani hiyo tu ndio ile maoni kwa sababu nimenifurahisha sana by the way.
Kuja huku mbele.
Wamenifurahisha sana, wamenifurahisha.
Twende.
Kuja huku mbele. Wewe unabaki nyuma aje? Unataka kuonekana kwa kamera na wewe ndio umetengeneza.
Ah ah.
I hope hujafunga hivi. Sasa tata. Hello. Sasa.
Daddy, uko na YouTube channel yako, unipigie shout out.
Hello. Sasa
Najiita Milan's World.
hata nilikuwa nataka kuja before nikuonyeshe.
Mimi ni lifestyle tu nakushanga.
Tuko na Lady Kanje na Mbela.
Lifestyle.
Lakini kuna
Oh, wow. Hey. Hey.
Oh my.
Wow.
What?
wanaitisha.
What? What?
Guys.
Hiyo nataka basi, lakini imagine iko ndani.
Ini.
Hazinanga
Mimi nimeona kuliko kuanzia juu.
Wow.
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 Hata tukichukua nyumba kubwa na hakuna vitu ndani bado ni hasara. Unaona?
Wow. Very sweet. It looks so amazing.
Heri one bedroom iko sawa.
Ni supu.
Yeah.
Yeah.
Mr. Mayene, how much?
25.
Sawa sawa.
25? So plus deposit
Nitashukuru sana.
50 plus nini ingine?
Sijui kama wanaitishanga deposit ya maji.
But maji moli pa kando kando.
Maji utakuwa na bili yako but haiendagi juu.
Inafikanga sana wapi?
Wow, check just.
Aya.
Ha?
Nini kama yangu, mimi natumia nalipanga 900.
900. Okay. So
Hii ni two bedroom.
Yeah.
yeah, you need to be.
Sasa hapa ndo kwangu.
Ah, yeah. Mtakuwa majirani mzuri ya.
Tutakuwa majirani.
Hey, Selina.
Eh?
Yeah.
Mnaamka mnaambiana morning.
Alafu ile pale ni shop yangu hapo ndo na hustle.
Gani ile? Ile.
Hiyo Wise Spirit, unaona? Hiyo inawaka waka. Penye umetupata na hiyo bag zako nje.
Wow, wow. Ah, that's so cool manze. Mimi nimebambika na hii sana. Selina, toa maoni.
Iko smart. Iko smart.
Sina maoni.
Hata mi sina maoni.
Ah, unaniambia sawa, mimi nasema asanteni sana.
Ehe.
Because yani nashindwa niwaambie nini by the way.
You're lacking words, eh?
Aki Mungu awabariki sana.
Lakini kenye ilifanya pia nikuwe sad, mimi kitu nimefanya nikuwe sad kwa hii story ni a man of God, yani
God bless you so guys. Wamenifurahisha sana.
Pasta. Eh?
but siwezi cheka, ni kazi shetani kwa kazi yake.
Hebu tuelezee. Hebu elezee huyu madamu. Pastor.
Hata mimi hapo ndio hiyo kitu imenisurprise.
Mimi najua kwa akili zako huko ifikiria kitu kama hiyo. Juu nyinyi ndio kwanza role models.
Walai.
Unajua kama ile couple goals. Alafu sasa tena mko kwa church. Nyinyi ndio.
Hiyo kitu imeniweka chini.
Hebu imagine
Lakini sikuweke chini mam, ni kawaida ukikuwa kwa hii dunia lazima upitie vitu kama hizo. Cha muhimu utapitia aje? Ni kuomba tu. Hakuna kitu hata watu watakuencourage, lakini usipoomba tu wewe mwenyewe pia utakuwa chini. But it is very normal. Utakuta kuna watu wako in a worse situation hata.
Ni normal. Ni normal, lakini ni normal kwa mtu kama mlevi.
Yeah.
Inaeleweka.
But hii ni God anamuexpose because what he was preaching si God.
Yeah.
What is portraying haikuwa God. God hakukuwa hapo. So lazima Mungu angejitenga na lazima angemwanika.
Kweli, kweli. Kweli.
yeah, never.
Na lazima pia wewe Mungu angekufungulia. Unajua sasa it is chance pia uheal. Na bas.
Heri kufanyiwa operation upone kuliko kushinda umepewa painkiller.
Bas, unaona sasa hivi una heal na ujui Mungu amekupangia nini hapo mbele. Pia una inspire watu wengine through
Yeah.
Kweli, kweli, kweli.
wewe. Unaona?
Kweli.
Umesema unaitwa nani?
Diana.
Diana. Shout out to Diana manze. Diana is my fan, is my that ndio reason as to why tuko hapa. Light iko sawa?
Yeah.
Ndio reason as to why tuko hapa. Amekuwa akifuatilia story ya Rose sana and ametusaidia at least. Hii nyumba ni ya 25,000. It might be much expensive kwake kwa sababu ndo anaanza life, but you never know, God knows why. No.
Yeah.
And anasema kuna YouTube channel, na umesema hivyo? Inajiita nani?
Milan's World Kenya.
Milan's World Kenya. Utanipigia, utanitumia nini link yako kwa namba yako WhatsApp iko hapo YouTube. Niko nini, niko pin hapo link yako. Sawa?
Yeah.
Thank you very much. We appreciate for your roho safi.
Karibu.
Sawa. Yeah. Do you have anything to say ama wewe pia ni lani? Anyone anaweza taka kusema before we end the video maybe? Na huko kuna echo.
Ni juu ni vacant.
Yeah.
The view.
Utaona hiyo one bedroom?
Ah, si karibu.
Eh, tuione tu.
18. Sijui ni 18 ama 17, I'm not sure.
Wacha tuione. Wacha tuione.
Tuione.
Shida ni giza chini. Unaweza kuona kweli?
Hainanga giza. Iko na giza.
Na maji yenyewe haipotei.
Maji ipotei.
Na umesema wewe si uko na watoto watatu?
Sina, tuko na borehole. Mimi niko na watoto watatu.
Na unatumia maji ya 900. Ikienda sana thou, si ndio?
Hata iendangi, hata inashindanga hapo.
Isongi hapo.
For 900 it's very good kwa maji ya maji. Kusema kununua maji, maji moja juu 40 bob.
Ni fresh.
Sometimes inakuja fresh, sometimes inakuja ile ya
But si uko na nini ile ya kunywa maji?
mimi nimezoea kununua maji juu ya watoto.
Huh?
Mimi nanunuanga tu maji ya kunywa.
Oh yeah, hiyo ndio kawaida ya kila mtu.
Si kila mtu anunuanga tu maji.
Yeah. So umesema hakuna issue na hakuna kwanza hakuna agency, so like you can communicate direct kwa landlord, si ndio?
Si as in direct, tuta communicate tu na caretaker.
Na caretaker. Caretaker ni mtu caring, mtu ana nini?
Kabisa, understanding.
Yeah, okay. What do you think? It's a good money.
Iko sawa?
18 Gs, ne? Kama ngapi?
18 for 1B.
18 for 1B, 25 for 2B. Si ndio? Yeah. Guys, this is another apartment whereby tumepata na fan hapa kama venye nilikuwa nimesema, and the beautiful part na hii apartment kitu nimeipendea nayo ni the surroundings and parking iko quiet, iko poa, like iko tu iko kwa barabara, ni kutoka tu kwa barabara unaingia ndani, yani iko tu fine, eh? Iko tu fine. Yeah, I hope she will be able to pay it if itakuwa possible, depending na her venye ataangalia mfuko yake itakuwa. Yeah, so we really appreciate. Tunataka kumwona akifurahia at least, ndio? Wanna put back a smile.
Anaona nani?
Si kila siku kulia.
Si kila siku. We are out with
Madam Rose. Tuko out na Madam Rose. Tumemleta hapa lunch.
Akule
Tumetafuta nyumba, tumemaliza.
Acha stress. Hebu mchangamshe.
Kuna mtu anampigia simu fan hapo anaongea na yeye.
Ya ndio huyo. Shida mahali yako kuna light.
Eh. Mimi nakulanga side zote.
Sumulishe. Ako busy akiongea na simu akule.
Anakula.
Anakula?
Alisahau kuweka chakula kwa mdomo.
Ni kweli.
Hakuna.
Just want to make her happy, si ndio?
Unakuwa chakula mingi wewe.
Hata nimeambia tena wao wachukue video, ile vitu inaongelelewa, zile vitu wanafanya, zote
Chana chakula yangu.
Hiyo mingi.
wajue.
Si ndio?
Kama hawatanipeleka sitaenda. Kweli.
Sasa umeamua kujia chakula yangu.
Lakini yako si tamu.
Yangu si tamu.
Hii hapa. Hebu nionje tena.
Hakuna.
Sasa kitu tamu unarudia aje?
Hata ndio nashinda.
Umekula nyama zangu zote surely.
Mtu anapata mausharati zake anaanza
Ya, nimeonja moja.
Umekula zote zilikuwa hapo tano.
kusema mapepo mapepo aje.
Kwa chakula yako. Eh, jiko ni yangu.
Guys, wenye ushamaliza nyama ndani, angalia venye.
Aya, ona.
Oh, ni kudivert hata mimi na divert. Niiba ya nani? Mimi naiba hii yako.
Usidivert hapo kwangu.
Mimi naiba hii yako.
Oh, acha. Umechotoa yako jana.
Ah.
Nimeona
Mimi tukiamua hapo kushindana wale mimi nitawafyamba. Hii yako umejaza supu ndani.
kweli.
Ni tamu kweli.
Kwani hujui mimi ni Mkikuyu?
Kuna ameshinda kwa simu.
Wewe kata kwanza tukule.
Tukule bwana. Tunafaa tuko na njia ndefu za kwenda, ya kwenda.
Asante mami. Nashukuru sana, may God bless you.
Uchekangi ukikula bwana. Uchekangi ukikula.
Tutajipanga tu kwa sababu unajua saa hii haina bwana, si ati kuna bwana sasa tutajipanga.
Nikuulize.
Sasa hatuwezi anzia juu tuchukue two bedroom, nyumba
Eh?
Ehe.
haina chochote, inahitaji viti, unaona?
Ni.
Yeah.
Ni kweli vile unamwambia? Mwambie director yako hapa, amgote.
Sasa uko hapa kwa food ama uko hapa?
Sawa sawa. Hata director Nje ako hapa, msalimie. Salimia Nje ndio huyu.
Hello.
Mmenibia rice yangu nyi wote.
Nzuri, mambo? Ah. Aha.
Wewe,
Oh. Eh.
Madam Rose. Naifyamba kuifyamba.
Ni late ya.